Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo asubuhi nimeamka saa 12, nimeoga, nimejiandaa, nimevaa jezi yangu ya Simba. Moja kwa moja nimeenda kwenye kituo cha afya kwenda kupima ukimwi. Furaha yangu ilianzia kwenye kituo cha afya, nimekuta kimefungwa. Hapo ndio nilipofurahi. Nimeenda kupima ukimwi nikakuta kituo cha afya kimefungwa. Hapo ndio furaha yangu ilipoanzia, na hapo niliziona dalili kabisa za kwenda kushinda Simba Sport Club. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunileta sehemu yenye furaha, Simba Sport Club. Tunavyosema Simba Sport Club ni dude kuua, tunamaanisha. Swali lako mwandishi wa habari kuhusu Kibu Dennis. Mimi Kibu Dennis tangu andoka Mbeya City anakuja hapa Simba Sport Club. Wakaanza na figusu za kusema Kibu Dennis sio Mtanzania. Nikamwambia awe ni Mtanzania au sio Mtanzania, ataichezea Simba Sport Club na itaichezea timu ya taifa ya Tanzania. Na Kibu Dennis ndiyo mchezaji pekee ambaye kwa sasa hivi watu wote wanatakiwa waendelee kumsamehe yale makosa ambayo aliyafanya mwanzo ya kutokwenda kambini akaenda nchi za nje. Lakini sio kwamba alienda Marekani kwa bahati mbaya, alienda kujifunza namna gani ya kuweza kufanya vizuri. Lakini vile vile ametoka Marekani akiwa na hasira, akiamini anaenda kuipa Simba ushindi, iwe kwenye ligi kuu, iwe mechi ya shirikisho, iwe kwenye ligi yoyote. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ni wa kuigwa hususan na vijana wetu ambao sasa hivi wanaanza kucheza. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anakula kuku mzima na anaisha. Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye hakuna kocha yoyote ambaye atakuja kwenye nchi hii aache kumwacha, amwache Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye atacheza first 11 kwa kocha yoyote atakayekuja. Na nawaambia Kibu Dennis ataendelea kutupa matunda mazuri sana. Kikubwa nachoomba kila watu wa Simba, tuendelee kuwaheshimu wachezaji wetu. Kibu Dennis ndio mchezaji pekee ambao walikuwa haheshimiwi, lakini kwa sasa ndio mchezaji ambaye ameifanya leo timu ya Simba inaenda kuchukua pointi 3, jumla zinakuwa pointi 6. Lakini pia tupunguze mihemko kwa Ahoua. Ahoua ni mchezaji mzuri. Bahati mbaya sisi ndio tunataka kumtoa mchezoni. Tuwaache wachezaji waende wakafanye kazi. Nawaambia ndugu zangu upande wa pili ambao mnagawa utamu kwenye nchi za wenzetu na kwenye nchi yetu, sisi Simba sio timu ya kugawa utamu. Na ndio maana tunawaambia siku zote muendelee kujifunza kupitia Simba Sport Club, kwa sababu ndio timu ambayo kimataifa hakuna ambacho haiwezi kufanya. Nyumbani kwetu hawezi kutoboa mtu yoyote. Mwenye uwanja amekufa. Wewe nani mpinzani wetu usife kwenye hapo?
MC Kisoda, miongoni mwa sajili ambazo zinasikika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwenda kumleta Kipre Junior, Kipre JR kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Ndio.
Aliyafanya makubwa ndani ya Azam FC. Mnaona anaweza kwenda kuwapa kile cha thamani ambacho alikuwa akikifanya huko nyuma?
Kwanza Simba ina viongozi makini. Hawasajili wachezaji kwa mihemko. Hawasajili wachezaji kwa sababu tu ni mchezaji yeye anaweza kucheza mpira akaja kwenye klabu yetu. Mpaka viongozi wamemuona mchezaji yule, ujue kabisa kwamba mchezaji yule ni mchezaji ambaye anaenda kuwa mchezaji mkubwa kwenye Simba. Simba kwanza ukumbuke kama ni chuo. Simba ni chuo. Bernard Morrison alikwambia Simba ni university. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wote wanaokuja Simba wasije kwa majina yao, waje kwa kuja kuitumikia klabu. Hii nembo ya Simba ndio nembo ambayo ni ya afya wana Simba. Kwa hiyo kama amesajiliwa na wachezaji wenzake wameona kabisa ni mchezaji ambao wanaweza kuungana naye, tutaenda kufurahia ujio wa mchezaji yule.
Hatari.
Tunaenda kufurahia.
Wale waliokuwa wakiibeza Simba mpaka dakika 90 zitamatike ndio upige hesabu ya kwamba mpira umeisha. Leo hii kimefana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Shida kamdomo. Shida kamdomo. Kamdomo. Unajua kwa nini? Huwezi kuidharau Simba. Huwezi kuidharau Simba. Narudia tena, huwezi kuidharau Simba ukaisifia timu ambayo yeye kazi yake ni kugawa utamu. Ni sisi tumewaambia wao walikuwa wanapokeaga, unajua wenzetu walivyokuwa ama sio akili zao sio nzuri kama walivyosema Haji Manara. Sisi tunalipigania taifa kwenda kucheza michezo ya kimataifa, wao walikuwa wanapokeaga wageni. Badala wajifunze Simba wanafanya nini, wao kazi yao kupokea wageni. Sasa tunawaambia kama kwa wao wanaume, kamati yao kupokea wageni, waendelee kupokea wageni. Sisi kwa Mkapa tunaendelea kuwashughulikia wageni ambao wana utovu wa nidhamu wasioheshimu Simba Sport Club.
Mmekusanya dhidi ya Bravo, mmekusanya dhidi ya Sfaxien. Mchezo unaofuata mtamaliza na ile tatu nyingine iliyosalia dhidi ya Constantine.
Yana kwanza Constantine watakiwa watambue kitu kimoja. Wakicheza na Simba watakiwa wao ndio waiheshimu Simba kwa sasa. Kwa sababu Simba anaenda kuchukua pointi 3 Ambao wanaenda kutimiza pointi 9. Sawa sawa. Sasa basi, afe Mang'ati, afe Masai, popote pale ilipo Simba sisi tupo. Tutaendelea kuiombea dua, tutaendelea kuipigania nje ndani kuhakikisha tunaenda kuchukua pointi 3, tunapata pointi 9.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba waliondoka kabla ya dakika 90 kumalizika?
Sasa ninawaambia hivi, usimkatie mtu tamaa. Usimkatie Kibu Denis tamaa. Kibu Denis ameweza kusawazisha goli, lakini Kibu Denis ameenda kuongeza goli lingine la pili. Ile ninamjua mwana ukome, mwana ukome, upunguze kielele. Unatoka uwanjani unaenda wapi? Umelipa kiingilio au umelipiwa? Kama umelipa mwenyewe kwa pesa yako, unatoka uwanjani uende wapi? Mpira ni dakika 90. Dakika 90. Dakika 90 hazijaisha. Wewe unatoka unaenda wapi? Niwaambie wachezaji, ninaona wachezaji kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Sisi mashabiki ni namba 12. Kama wachezaji hawajakata tamaa, wewe mchezaji namba 12 unakataje tamaa? Kwa hiyo niwaombe tusikatie tamaa Simba yetu. Simba ni ya moto. Leo nitamani kumuona Mchome hapa, ambao wanasema ni Masimba mwenzetu. Nitamani muone Mchome leo akishangilia Simba, anasema Simba mbovu. Akishangilia Simba akiamini kwamba Simba ni mbovu kuliko Yanga. Kiko wapi? Kiko wapi? Kamdomo, kamdomo kanaendelea kuwaponza.
Shukrani sana bwana.
Shukrani sana.